Uliye mpagani unajiamini nini? Nini kinakuaminisha kwamba uko salama? Mbona pamoja na kuwa na mali zako, pamoja na pesa zako, mbona wewe ni marehemu unayetembea? Nini kinakupa jeuri? Nini kinakupa mwanadamu? Nini kinakupa jeuri? Ondoka huko haraka.
Namna nyingi sana za kizamani za kijinga kijinga, lakini mambo ndo yanakwenda hivi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Huko ndiko kwa Bwana.
Haitegemei sambusa wala kwenda baa wala kwenda klabu, yenyewe iko masaa yote.
Haleluya, haleluya. Kwa kweli Mungu wetu ni mwema sana. Hizi ni nyimbo za baba yetu mbarikiwa kutoka Mbeya. Hizi nyimbo zimeimbwa katika upako mkubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hamna raha mahali popote. Basi tunaongeza wimbo mwingine. Ukitaka ushikamane nasi. Amen. Lazima ujifuate. Haina haja ya kukaa mbali, vitu vipo vya kukaa ili tusikie shida zetu, ili tujifunze na wewe sisi tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha sana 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 sana, tunapenda kukukaribisha sana sana. Basi mtu wa Mungu, tuongeze kawimbo kingine tena tuweze kukaingiza tena. Tunajua tunapoimba hivi, yani humo kwenye kuimba, kwenye kumwaga jasho ndio mazoezi tosha. Unajikuta kama ulikuwa na kaugonjwa, ulikuwa na mafua, unapocheza hivi, unapojiachia hivi mbele za Mungu, ndio unaponea humo humo. Kwa kuwa sisi wengine tulikuwa tunaomba pumo letu, tunaponea kwenye ujinga huu wa kujilipua mavumbi na jasho, kujitoa akili, ndio tunaona msaada wa Mungu. Kwa watu, mtu wa Mungu, weka ubinti pembeni, weka umama pembeni, weka udada pembeni, ufahamu ya kwamba iko sana wakati duniani unapita, iko sana wakati wewe utarudi kwenye udongo. Hivyo huo mwili usiuendekeze, utibue mbele za Mungu, utoe jasho, sababu haya majasho ndio sumu ambazo zinakaa kwenye mwili wako. Ukiimba, ukicheza kwa nguvu, utaona tu kama ume unaona leo siku kuna watu wengine mtalala vizuri kabisa, yaani umo kwenye ujinga huo. Twende mbele za Mungu tukaimbe tena kawimbo hapa. Ewe. Hey.
Yaani kubali kukemewa, kukaribiwa na yeyote wakati wowote, bila kujalisha cheo, uwezo na hali uliyo nayo, jambo ambalo wengi hawajajua, wanajua hii ni bendi ama kikundi.
Na wengi wao wanasema huu ni mtindo tu wa wajanja fulani kutafuta kufurahisha watu ili wajipatie heshima au maarufu au wapigie hela. Wengi wao hawajui kwamba hivi ndivyo tulivyofundishwa na mdhamini mkuu wa maisha yetu, Yesu alituagiza tuanze kwa nguvu, tuendelee kwa nguvu na tumalize kwa nguvu. Watu wengi wakipata umaarufu kidogo wanabadilisha mtindo, wanaanza kuimba kikubwa, kuhubiri kikubwa na kuinua sana midomo, kuomba nako kikubwa, hawataki hata kuchafuka. Machozi, jasho, huwezi kuviona. Pengine wakibanwa na magonjwa au mambo yawaende kombo, hapo ndipo wanatoa jasho wakikemea, kusema na kuvunja. Lakini sisi tulifundishwa wakati wote ni nguvu. Kuomba ni kwa nguvu, kuimba nako ni kwa nguvu, kazi za mikono nazo kwa nguvu, ili usiwe ombaomba utegemezi. Kila siku maombi kwa nguvu, kazi kwa nguvu, injili kwa nguvu. Mlianza kwa nguvu, endeleeni kwa nguvu, na mwisho wenu malize kwa nguvu. Ukitaka ushikamane nasi, ni lazima ujitoe akili. Ukitaka uambatane nasi, ni lazima ujitoe akili. Kushikamane na kikosi kazi, ni lazima ujifyatue. Ukitaka ushikamane nasi, ni lazima ujitoe akili. Ukitaka ushikamane na kikosi kazi, ni lazima ujifyatue. Ukitaka uwe sehemu ya kikosi kazi, ni lazima uwe kama mtoto. Sio kwamba hatujui kuwa mnatuonea huruma, sio kwamba miaka zenu na kebei havitufikii, na tunajua lengo lenu mnapofanya yote hayo ni ili tuumie, na ni kweli twaumia, lakini tufanyeje? Ndiyo njia. Kwa ujinga huo siku nyingi ni wazima, kwa ufyetu huo hata tule dona na maharage twanawiri. Kwa ujinga huo hata tuvae gunia twapendeza. Zaidi ya yote hatupendi nani aonekane bora. Zaidi ya yote hatupendi nani onekana na gari. Ukija na ukubwa wako, hakuna atakayeshughulika nawe. Ukija na usomi wako, hakuna atakayeshughulika nawe. Ukija na uchungaji wako, hakuna atakayeshughulika nawe. Ukija na umaarufu wako, hakuna atakayekuona wa maana. Ukitaka ushikamane nasi, ni lazima ujitoe akili. Ukitaka uambatane nasi, ni lazima ujitoe akili. Ukitaka ushikamane na kikosi kazi, ni lazima Ukitaka uwe sehemu ya kikosi kazi, ni lazima ujitoe. Ukitaka ushikamane na kikosi kazi, ni lazima ujitambue. Ukitaka uwe sehemu ya kikosi kazi, ni lazima uwe kama mtoto. Sio ombi. Yaani hata ukisema kama ndio hivyo, siwezi kuwa sehemu ya kikosi kazi, sawa tu, ila kikubwa ukumbukage tuje tupige picha baada ya miezi kadhaa au mwaka hivi, tuone kwa ustaarabu ule na kwa ufyatu huu una hali gani na tuna hali gani.
Haleluya! Basi tunamshukuru Mungu sana, ndio, aliyetupa neema kuwepo. Kwa hiyo kingine, leo tuna semina siku ya pili hii, naam, lakini pia kesho tena tutakuwepo. Ndio. Jumapili tutafanyia ndani, tutakuwa na wageni tofauti tofauti, lakini pia wako wengine ambao pengine hawajaweza kufika kwa sababu ya majukumu ya lazima, kwa sababu sisi hatuamini kwamba asiyefanya kazi aje aombewe. Sisi tunaamini asiyefanya kazi asile. Mtume Paulo anasema ya kwamba waliokuwa wawezi ni heri waanze kutenda kazi, wawe na kitu cha kumgawia na mhitaji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye vyote tunaenda navyo kwa pamoja. Basi siku ya leo nataka nizungumze maneno hayo kwamba tutaruhusu maswali siku ya Jumamosi.
ndio,
Utaruhusu kuuliza swali lolote lolote ambalo wewe unaona kuhusiana na sisi.
Ndio.
Uliza lolote kuhusiana na kwetu, kuhusiana na maisha yetu, mustakabali wetu, tumetokea wapi?
naam, ndio, naam,
Sababu hapa sio kwamba wote ni tumetokea. Mimi ni Mgogo, huyu ametokea Mwanza, huyu ni Mgogo ndio, lakini yeye katokea Veyula, kuna mwingine hapa ni wa Kigoma.
ndio,
Kwa hiyo tuko tofauti tofauti.
Naam.
Kilichotukusanya, Biblia inasema palipo na mzoga, ndipo tai watakapokusanyika.
naam, Ndio.
Kwa hiyo sisi kilichotufanya mpaka tumekubali kuanzia mbali, mimi nimetokea Bihawana.
Naam.
Hiki kiwanja ni cha mzee wangu anaitwa Mbalikoma Kikosile.
Ndio.
Mpaka tumeacha tupo kwa tunasali mpaka tumekuja huku, wewe ndugu.
Naam.
Jua ni Mungu katubebea mizigo.
Kweli, kweli.
Jua ni Mungu katubebea mizigo.
Ndio.
Kuna wakati tulikata tamaa tukaona hatuhitaji kusali kabisa.
Naam.
Sasa mimi nakumbuka nilikuwa na kamtaji ka chipsi.
Ndio.
Walinikondoa kote. Kote kabisa, na magonjwa yalibaki pale pale ambayo kwa anasaidia tukikuombea utatoka.
Naam.
Sasa leo tunataka kumletea mtu mwingine ambaye azungumze shuhuda zake.
Alikuwaje? Tunamhitaji.
Sasa.